Fukuto lililopo na watu ambao sasa hivi wamekuwa katika ile mipango mikubwa kabisa ya chama cha CCM, na naweza nikasema kabisa kwamba wananchi wameendelea kunyoosha vidole, wameendelea kuonyesha ule ukubwa wa taifa la Tanzania na wameendelea kutoa ushauri kwa viongozi wanaotamani waendelee kuwa katika piki na level kubwa, yani katika viongozi ambao sasa hivi ni lazima tuzungumze ukweli, Ridhiwani Kikwete pamoja pia na Paul Makonda, kwa asilimia kubwa ya wananchi na wadau kabisa ambao wamekuwa wakijaribu kuzungumza kuhusiana na masuala ya kisiasa, wamekuwa wakitamani viongozi hawa waendelee kuwa katika high level, manake sio kushuka, bali kama ni katika uteuzi waendelee kupata uteuzi mkubwa zaidi na zaidi. Maanake nikizungumza kwa Ridhiwani Kikwete ambaye yupo katika ofisi ya waziri, maanake watu wameendelea kutamani hata kesho na kesho kutwa wasikie kabisa kwamba Ridhiwani Kikwete yupo katika nafasi na nyanja kubwa kabisa ya kuwa katika high level ya kuhakikisha kabisa kwamba chama cha CCM kinaendelea kuwa stable tena, especially kabisa kipindi ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. The same likely kabisa kwa Paul Makonda ambaye na yeye watu wameendelea kutamani aweze kuwa katika high level ya kuhakikisha kabisa kwamba anatengeneza stability ya chama cha CCM, kwa sababu kupata watu wa kutengeneza stability bora kabisa na uongozi bora katika chama ni jambo kubwa kabisa ambalo chama cha CCM inaendelea kujivunia, huku wapinzani kadiri wanavyozidi kuona miemko pia na maneno na mawazo ya wananchi, ambapo inaonyesha kabisa kwamba na wao pia ni lazima waweze kupagawa na kuchachawa, na kama ni kijasho kinaendelea kuwatoka basi ni lazima kutokana pia na spirit kubwa ambayo watu wanaamini Ridhiwani Kikwete pamoja pia na Paul Makonda wamekuwa na spirit kabisa ya kuweza kuwa enforce na kuongoza taifa la Tanzania na kuweka stability ya chama cha CCM. Tukutane kwenye comment.